Familia moja katika kijiji cha Mashakani, kaunti ya Kilifi, inatoa wito kwa serikali kuisaidia kusafirisha mwili wa mpendwa wao aliyefariki akipokea matibabu mjini Jeddah nchini Saudia. Kulingana na familia hiyo, jamaa wao marehemu anayetambulika kama Crispus Murabu mwenye umri wa miaka 44 amefanya kazi nchini humo kama dereva kwa miaka 10 na alifariki Jumamosi iliyopita, lakini familia hiyo imeshindwa kusafirisha mwili wake hadi hapa nchini. Inadaiwa Crispus alijaribu kutafuta usaidizi wa kurejea hapa nyumbani katika ubalozi wa Kenya huko Jeddah, lakini ikashindikana kwani hakuwa na stakabadhi za usafiri na juhudi za kumtafuta mwajiri wake nchini humo ziliambulia patupu.
Hatuoni mwelekeo wa mwili kuja nyumbani ili tuweze kumstiri kama vile inavyotakikana na desturi yetu. Kuna hali ya kuwa hatujaelewana vizuri. Embassy hawajatupatia mwelekeo wa kueleweka ya kwamba tunaweza kujua kutoka hapa mpaka siku fulani mwili tutakuwa tumeupata. Kwa hivyo hiyo ndio tatizo letu kubwa. Tumezungumza na watu wa embassy wakatuambia tuandike barua tupeleke kwa Foreign Affairs. Tumeandika hiyo barua juzi. Sahi tukipigia hawa watu wa embassy ambao tulikuwa tukiongea nao wanasema hawajapata information yoyote kutoka kwa Foreign Affairs.
Marehemu anaitwa Crispus Luganje Mrabu. Alisafiri kwenda Warabuni kufanya kazi mwaka wa 2010, akarudi 2012 December. 2012 December akakaa mpaka 2013 mwezi wa 4 tarehe 6 akarudi Warabuni. Na marehemu ambaye ni bwanangu toka alivyoenda Warabuni huo mwaka huo mpaka saa hii hajarudi. Alivyofika kule alifanya kazi kiasi, akafutwa kazi na bosi wake na hakuwahi kufanya kazi tena. Alikuwa akiishi maisha ya mateso kule. Alitaka msaada at least asaidiwe arudi nyumbani, lakini ilishindikana.